Leo ni siku yetu vijana kimkoa, tunaadhimisha katika wilaya yetu ya Busega. Hivyo vijana wote wamejitokeza, wamehamasika, wana CCM wote tuko nao hapa, lengo ikiwa ni kujifunza darasa la itikadi na mambo mengine ambayo yanakihusu chama chetu cha Mapinduzi. Lakini jambo jingine ni kuwakumbusha vijana ni wapi nchi ilipotoka, chama chetu ni wapi kilitoka, leo kiko wapi na kinatarajia kufanya nini. Yote hayo wataelezwa ndani ya vikao vyetu na viongozi wa mkoa na kada mbalimbali katika mkoa na wilaya watafika ndani ya ukumbi wetu. Hivyo niwakaribishe watu wote kuungana nasi kwa siku hii ya leo.
Wilaya yetu ina wanachama takribani 6,222 na tangu mwaka tunafunga tuna kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, jumuiya yetu imeweza kufanya vizuri sana. Nikizungumzia katika sehemu kwa wale viongozi ambao wamediriki kuomba nafasi ngazi ya serikali kwenye serikali za mitaa, kwa maana ya wenyeviti wa vitongoji, tuna vijana ambao wameingia wapatao 23, lakini tuna vijana 6 kwenye serikali ya vijiji kwa maana ya wenyeviti wa vijiji, na wajumbe ambao walikuwa wamechukua kama ni wajumbe 300, lakini waliofanikiwa kuingia ambao walikizi vigezo kama wajumbe 150. Nikizungumzia katika sehemu ya madiwani, nina madiwani ambao sasa wapatao 7 ambao tayari ni vijana kabisa wametoka kwenye jumuiya yetu. Nikizungumzia hata mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ni kijana kwa sababu na miaka 37 sasa hivi, hajatoka katika jumuiya yetu ya umoja wa nini wa vijana. Kwa hiyo ninajivunia kwa sababu ya kuwa uongozi mzima ndani ya wilaya yetu umechukuliwa na vijana.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Busega na katika wilaya zote za mkoa wa Simiyu, nasema kwamba tunawashukuru sana kwa sababu ya shughuli ambayo mmekuwa nayo mwaka jana kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashika dola. Ndio vijana ambao wamefanya kazi hiyo, lazima tulitambue hilo.
CCM oye! Kwanza mimi niwapongeze Busega, mmetisha. Tupigieni makofi. Lakini la pili niwashukuru sana Busega, tumefika jana hapa. Tulitegemea tutakuta vijana mnaamsha, lakini tukabidi tuamshe wenye viti ambao tulikuja. Asanteni kwa hilo, mlitupokea kwa amani. Lakini pia niwaambie Busega, nilitamani sana niwe mwenyekiti wa hapa, lakini niwaahidi miaka ijayo nitakuja nigombea hapa, kwa sababu nimeona kuna mazingira mazuri na ziwa pembeni. Asanteni sana.
Niwapongeze sana umoja wa vijana wilaya hii ya Busega mkiongozwa na Donald Lugi. Kama alivyozungumza mwenzangu, mapokezi ni mazuri na hatua ambayo umefika ni pazuri sana kwenye ujenzi wa nyumba ya katibu. Lakini sisi sote tuko njia moja. Niwapongeze sana mnaotutazama nyie, kwa sababu ninyi ndio mnatusaidia sisi ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri. Asanteni sana, karibuni huko Maswa. Unajua Maswa ndio imezaa wilaya zingine hizi mnazoziona kama Bariadi, ukienda Meatu, hiyo yote ilikuwa ni Maswa. Lakini karibuni sana, sisi Maswa tunachapa kazi. Asanteni sana.
Event hii sisi sio tu kwamba huwa tunakuja kutimiza mahudhurio, lakini huwa inatujengea undugu na urafiki. Makongamano kama hapa kama yapo ndani ya mkoa wa Simiyu, usisite kutupangia ndani ya wilaya ya Busega. Naamini hatutakuangusha. Mwaka jana ulishiriki nasi kwenye kongamano la vijana 987 pale Lamadi. Leo vijana 700 na kitu. Naamini hata Bariadi huwa wana watu, lakini hawatufikii sisi Busega. Kwa hiyo kwenye event zozote zile za kimkoa zinazohusu vijana, usisite kutupa Mheshimiwa Mwenyekiti. Na yote nikukaribisha uweze kuzungumza mbele ya kanisa.
Yamekuwepo madarasa mengi ya kiitikadi yanafanywa ndani ya nchi yetu kwa kipindi hiki, lakini wengi sana wakiongelea itikadi ya chama. Lazima tujue ni wapi tulipotoka, ni wapi tulipo na tunahitaji kuelekea wapi kama chama. Hilo lazima tujue shabaha yetu, malengo yetu ya Chama cha Mapinduzi, tunahitaji tuelekee sehemu gani? Lakini ni nini itikadi yetu kama wana CCM, falsafa yetu ya Chama cha Mapinduzi?
Na sisi hasa kwenye uzalendo pamoja na swala la utaifa kwa ujumla.
Mambo ya nyuma chama chetu Mapinduzi, kidumu chama tawala, wananchi wote semeni, kidumu chama tawala. CCM nambari wani, CCM ni mkombozi, CCM ni mlinzi, wananchi wa Tanzania. Kidumu chama tawala, chama chetu Mapinduzi, kidumu chama tawala, wananchi wote semeni, mshikamano, mshikamano, uwe na amani, kwani tushangilie ni chama. Tuwe imara, tuwe imara, tusiumie, wapinzani tuwapige virungu, wewe tuwapige fimbo kwa kura. Mshikamano, tuwapige fimbo kwa kura.
Kusherehekea kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na watangulizi wangu wametuambia kwamba chama hiki kimezaliwa tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1977. Kabla sijaendelea, naomba nitumie nafasi hii sasa kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walioshiriki katika maandalizi ya sherehe hii. Sherehe imefana, sherehe imependeza, hongereni sana. Lakini pia niwashukuru vijana kwa kujitokeza kwa wingi kiasi hiki kuja kushiriki katika maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa chama chetu, siku tuliyowapangia Umoja wa Vijana. Shukuru kwa jitihada kubwa zilizoendelea nazo kamati ya siasa ya wilaya pamoja na kamati ya utekelezaji ya wilaya kuhakikisha mnatekeleza agizo la chama la kuwapatia makazi bora watumishi wa chama na jumuiya. Nimetembelea jengo lenu la nyumba ya katibu wa Umoja wa Vijana wilaya. Ni jengo zuri, limejengwa katika kiwango kizuri, na ni matumaini yangu kwamba kama mlivyoanza vizuri basi mtaweza kumaliza vizuri. Nimeshiriki katika kufyatua tofali, lakini na mimi nikasema siwezi kufanya kazi hii bila kuweka mkono wangu. Nimesema nawachangia shilingi 100,000 ili wakaongeze saruji kwa ajili ya tofali zinazohitajika. Ukisoma kanuni ya Umoja wa Vijana, sehemu ya lengo la umoja huu ni kuwaandaa vijana kuwa wanachama safi wa Chama cha Mapinduzi, kuwa viongozi bora wa CCM na serikali, lakini pia kuwa raia wema wa taifa letu. Kwa hiyo kazi tunayoifanya siku ya leo ni kazi kubwa, na niombe kama nilivyoona wametulia, muendelee na utulivu huo, kwa sababu kwa wale ambao mlikuwa hamjaanza safari ya kulitumikia taifa hili, safari yenu itaanzia mahali hapa. Siku ya leo tunaanza kuwajenga, tunaanza kuwaelekeza, tunaanza kuwafunda ili kesho Tumikia taifa hili, ama akiwa raia mwema, au akiwa kiongozi bora, au akiwa mtumishi bora, lakini zaidi akiwa mwanachama mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Tunategemea uadilifu utoke hapa, uzalendo utoke hapa, kuchapa kazi kutoka katika kikao hiki. Baada ya utangulizi huo, basi tulipata nafasi ya kupata salamu za viongozi wetu. Mimi washukuru sana wale wote ambao wamewashika mkono Umoja wa Vijana. Sitawataja wote, lakini nimepata taarifa kutoka kwa mwenyekiti kwamba pamoja na wale wote aliyowataja, lakini pia mbunge wetu wa jimbo wa sasa naye ametushika mkono na yuko pamoja nasi katika shughuli hii. Nimpongeze sana Mheshimiwa Chegeni. Nilipohamia mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Chegeni ndiye alikuwa mbunge wa jimbo hili. Tumefanya naye kazi hadi alipomaliza muda wake wa uongozi, na bado anatambua nafasi yake kwamba alipewa jukumu la kuwa kiongozi na mwanachama bora wa Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana hata leo tunapomwendea kwa shughuli ya chama ataendelea kutuunga mkono kwa sababu bado yu miongoni mwetu. Kama angekuwa ametuhama asingekuwa anaendelea kutushika mkono. Anatambua nafasi yake tuliyompa kutuongoza miaka aliyotuongoza, lakini pia anajua kwamba safari yake iliyoishia 2020 inaweza ikaendelea tena miaka inayokuja kwa nafasi ile ile, kwa nafasi nyingine, lakini anatambua kwamba chama hiki huwa hakiwatupi makada wake. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumwomba aendelee na moyo huo. Lakini tunashukuru kwamba ametuweka katika jengo zuri na naamini bado ni jengo jipya. Inawezekana sisi tumeibia tu siku ya leo, hajalifungua rasmi, lakini mfikishieni salamu kwamba tunaendelea kumwombea kwa Mungu dhamira yake hii aliyoiweka mahali hapa iweze kutimia, na siku nyingine tukute jengo lake likiendelea kufanya kazi.